Na mtazamaji wangu, natumai mzima popote ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Leo hii ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2025, ndiyo tarehe kamili iliyoweza kuratibiwa kwa ajili ya mazishi ya mwenda zake Albert Ojwang kufanyika huko Homa Bay. Sasa mtazamaji, vijana Gen Z wameweza kujitokeza kwa idadi kubwa na uwepo wao katika mazishi yake Albert Ojwang kwa kweli wanazidi kushangaza Wakenya kwa yale ambayo wanazidi kuyafanya. Sasa leo hii moja tukio ambalo limeweza kufanywa kwa sanduku lake Albert Ojwang ni ya kwamba kutokana naye kuaga dunia katika mikono ya maafisa wa polisi wa Kenya ama vijana wa Gen Z wameweza kuona ni vyema sanduku lake liweze kubandikwa bendera ya taifa la Kenya. Pia moja ya kitu ambacho Albert Ojwang alikuwa akipenda kabla aweze kuaga dunia ni ya kwamba Albert Ojwang aliweza kuwa mwanasoka, alicheza mchezo wa rugby, ila alipenda sana kushabikia klabu ya Manchester United. Hivyo basi aliweza kusi iwapo ataweza kuaga dunia aweze kuzikwa na bendera ya klabu hiyo ya Manchester United. Pia aliweza kuwa shabiki wa Cristiano Ronaldo ambaye anafahamika kwa uchezaji bora na karia ya muda mrefu katika uchezaji wa mpira. Hivyo basi huenda aliweza kuchangia kwa njia moja ama nyingine kwake Albert Ojwang. Sasa mtazamaji, tutaendelea kukuletea ripoti kuhusiana na hali halisi inayoendelea kushuhudiwa huko kwa mazishi yake Albert Ojwang. Sisi hapa tungeitakia familia nguvu katika kipindi hiki kigumu, sawia na wewe uweze kutakia familia hiyo kwa kutoachia maoni yako kwa uwanja wa comment section. Pia usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.